Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, maoni ya watu yamekuwa ni mengi kweli kweli hapa kwa UNCLE Shamte. Baada ya UNCLE Shamte bwana kuwa ameposti hii video ya huyu jamaa wa Kiafrika akiwa anamuoa huyu bibi wa kizungu. Sasa UNCLE Shamte bwana, baada ya kuwa ameposti hiyo video, amekuja tu na kusema kwamba tafasiri kwa Kiswahili, ili nduguzo tupate kujua kiapo kinasemaje. Huyu akaja akasema huyo dogo kama kuna wazee wengine atuunganishe na sisi, mbona mbinafsi sana. Watoto wa mwaka 2000 vinajua kujitoa fahamu, kwa sababu kwamba acha pesa ifanye kazi yake. Bora uolewe na bibi kuliko bora uolewe na kibibi kuliko uwe shoga. Sasa kwamba why this lady think this young man loves her, the guy they seeking about visa. Sasa kwamba bora mwamba anayelenga maisha, bebi wangu kipata wa hivi nenda, akifa bila kitu, akifa kila kitu chako. Unanifuata tunaenda zetu kula mirathi ya mashangazi. Huyu akaja akasema green paper holder, cheers champi. Huyu akaja akasema pia kwamba hata kama ni uvivu na tamaa hii hapana jamani, lakini bora hii kuliko jinsia moja walai. Kwa sababu kwamba pesa zinatupeleka kubaya, vijana hawapendi kufanya kazi, wanapenda mashangazi. Hapo hela ndo tatizo, mpaka vijana tunaisha. Huyu akaja akasema pia kwamba vijana wamezidi kuisha jamani. Hii inaitwa American Visa, kwa sababu kwamba imeenda hiyo, kwa sababu kwamba nilijua ucheba ise. Kiapo kinasema nikifa tunaenda wote, make tumeconnect, nimeconnect damu yangu, damu yangu. Anasema wewe tumia tu hela zangu, lakini ujue nikifa na wewe umeisha, make nimebakiza mwaka mmoja tu na gone. Akaja akasema kwamba du jamani visa kwamba vijana, anasema kwamba jamani vijana wanapotea, yote haya ni kutaka pesa, kwa sababu kwamba Mungu anisamee sana hapa, kama mimi ni makaratasi, hata kama ni makaratasi sijui kama mapenzi ya kweli yapo hapa. Mungu awajalie ndoa ikadumu, kwa sababu kwamba ukikimbia na kurudisha Afrika, sawa kijana. Akaja akasema na kupenda mashangazi tu, kutafuta hela. Jamani hizi shida zote za nini? Kwa sababu kwamba kwani wewe na huyo hamtofautiani UNCLE Shamte? Kwamba kwani na wewe asa kwamba kwani wewe na huyo mnatofautiana UNCLE Shamte? Huyo akaja akasema kwamba mimi nikipata jimama langu ni waya, kwa sababu kwamba pesa is typing, kwa sababu kwamba nilijua mabango. Kwa sababu kwamba du huyu jamaa naye kafuga kucha. Yasa kwamba du yani sawa sawa na wewe na mama Dangote. Watu wanamwambia UNCLE Shamte kwamba wala sawa na wewe tu na mama Dangote hakuna tofauti yoyote ile. Haya bwana. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba cha msingi mzungu, kwa sababu kwamba hapo kaambiwa ole wako ni kukute na watoto wa mwaka 2000 na kurudisha na kurudisha kwenu ukachome mkaa. Bro akanitia kitanzi hadi kukuna pua. Huyu akaja akasema kwamba mshangazi wa kizungu. Huyu akaja kwamba hana tofauti na wewe ulipokuwepo mzee, anamwambia UNCLE Shamte. Kwa sababu kwamba oh, hujaelewa ngoja nikutafasirie anko. Kasema hivi, kwa jina la Baba na la Mwana, naahidi kuwa wewe na kuwa na wewe siku zote. Kwa ile show sitakuacha, japo wanasema nimekuzidi umri, ila sio kesi. Muangalie UNCLE Shamte na Mama Dangote, si kama sisi tu. Amen. Yakaja akasema kwamba njaa, anasema mbona mjanja mjanja sana kama yule aliye achika na Isha Mashauzi. Yakaja akasema pia kwamba enyewe jamaa anashangaa anachokifanya, ila anakumbuka analo kusudi lake moyoni. Huyu akaja akasema kwamba anasema atampa kama watoto atampa kama watoto wa mwaka 2000. Huyu akaja akasema kwamba ukiwa Marekani utaelewa, acha kabisa kitu kinaitwa makaratasi, watu watamuona mjinga, lakini jamaa akatoboa. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema what, anasemaje huyo? Ya, anasema kwamba bora mwanetu sio choko.
Kwa sababu kwamba hongera kaka, maisha tumeyapatia kaka yetu, kaoa mzungu. Akaja akasema njaa hizi jamani, du. Njaa ni mbaya sana. Yakasema kwamba umri ndo umetofautisha, kwamba umri ndo umekutofautisha na huyo dogo, mengine pia ni sawa. Huyo akaja akasema so huyo hapa anasema eti umri ndo UNCLE Shamte umemtofautisha na huyo dogo, lakini mengine yote yuko sawa. Huyo akaja akasema kwamba bibi kafosiwa ndoa kwa ajili ya mali tu, no way. Yasa kwamba anasema kwamba unapata pa kujitetea, hongereni. Hakuna asiyependa maisha ya uhakika, hata kama ingekuwa wewe mjomba. Huyu akaja akasema pia kwamba na majojo na mapipi, kwa sababu kwamba huyu ni toi hapo, haelewi hata kinachoendelea. Huyu akaja akasema amekwisha. Sasa kwamba kijana kajilipua, kwa sababu kwamba maokoto uhakika 100%. Kwa sababu kwamba vijana tafuteni pesa ise, kijana mwenzetu katoboa. Kwa sababu kwamba atafua, atapika, atadeki, atafanya kazi zote. Hapo mama katafuta wa kumsaidia kazi, siku akizeka na kuishiwa nguvu, kuepusha kupelekwa nyumba ya wazee. Anasema house boy huyo. Okay. So kumbe wakizeekaga wanapelekwa kwenye nyumba za wazee. Na huyu akaja akasema mtu na mtue, kwa sababu kwamba atampa majojo na mapipi, kwa sababu kwamba kikubwa karatasi mzee, kwa sababu kwamba da jamani njaa ni mbaya, kwa sababu kwamba sisi bibi kwamba si bibi yake huyo. Anasema kwamba eti yanko kwamba si bibi yake kabisa huyo, si eti yanko. Yakasema kwamba Ulaya, akaweka emoji za kucheka, kwa sababu kwamba akajipatia mzungu wake, kwa sababu kwamba ndio maana mabinti wanakosa vijana wa kuwaoa, kwa sababu kwamba mbona inasikitisha sana, kama mimi ndo mwanamke mnene kama mimi ndio mwanamke mnene kama kabati. Yakaja akasema kwamba nikajua melki bwana, kwa sababu kwamba njaa ni mbaya sana. Yakaja akasema kwamba nikadhani ni vunja bei, kwa sababu kwamba huyu mama kaachana na mnaija wake aliyekuwa anataka visa ya Marekani. Kaopoa tena na au nimemfananisha. Yakasema kwamba ukiwa Marekani utaelewa, acha kabisa kitu kinaitwa makaratasi. Watu watamuona mjinga, lakini jamaa katoboa, hongera sana. Yakasema kwamba weusi na mzigo kwamba weusi na mzigo kupundika, sijui maana gani wewe. Kwa sababu kwamba what out, kwamba what automated journey. Yakasema kwamba plan C mwanetu katoboa.